Ripoti kutokea Arusha ambapo usiku wa kuamkia Aprili 22, 2023 imetokea mvua ambayo imenyesha katika mkoa wa Arusha maeneo mbalimbali na kuweza kusababisha mambo mbalimbali kuweza kukwama, ikiwemo magari ambayo yalikuwa yanapita katika barabara hii kukwama, nyumba za watu kuvunjwa pamoja na uharibifu mwingine. Sasa inaelezwa kwamba athari zinazopelekea kuwepo kwa maji mengi katika eneo hili ni kutokana na watu kujenga kwenye mikondo ya maji, jambo ambalo linafanya mvua inaponyesha ikosekane sehemu ya kupita maji hayo.
Naona jinsi mnavyoona hali halisi ya mvua inavyozidi kuendelea kunyesha, mafuriko yamekuwa makubwa, barabara zimefunga, lakini serikali naona iko inatusaidia kufukua barabara na kutuzibua mitaro, ila tunaomba viongozi zaidi watusaidie kutuelekezea sehemu maji yanaweza kupita kwa urahisi na haya maafa ziendelee kutokea. Inawezekana pia, lakini sasa inatakiwa sasa kama mipango mji kuwapa na namna kuwaelekeza wananchi namna kujenga njia na nyumba na kuacha sehemu za maji kupita, kwa sababu inaelekea kuna sehemu ambao maji yanapitaga kila mara. Sasa ukishaziba tayari yanakosa mwelekeo kupita. Tunashukuru kwa kufanya hivyo. Tunashukuru serikali na TANROADS pia. Tunaona grader hizi kama kwa mfano unavyoona huko inafanya kazi zake. Tunashukuru kweli.
Kwa majina naitwa Rashidi Kodak. Kinachotokea hapa ni mvua kubwa ambayo inaleta madhara tangu siku ya kwanza mpaka leo hii. Lakini ukijaribu kuangalia eneo hili limekuwa ni kila siku mvua inapokuwa inanyesha inasababisha madhara. Madhara yenyewe nafikiri kipindi cha mwanzo kuna vibanda vilikuwa pale chini vilichukuliwa ambavyo ndio vilikuwa ikiinua mgongo kwa ajili ya watu. Kuna watu walikuwa wanatumia kama sehemu ya maisha. Lakini mpaka leo hii hapa hii barabara imekuwa ni mbovu kwa sababu ya mvua. Na nafikiri kwamba tunaiomba serikali iweze kubuni mbinu mbadala ambayo inaweza ikasaidia watu wa hapa wakaendelea na shughuli zao za kila siku, kulingana kwamba sasa hivi kuna shughuli za kimaendeleo zinasimama kwa sababu ya mvua. Nafikiri hiyo inaweza ikawa ni kweli, lakini pia kulingana na maeneo finyu kwa ajili ya ujenzi ndio inasababisha vitu kama hivyo. Na ukisema kwamba labda ni wamejenga sehemu ambazo ni finyu, sidhani kama hii ni mvua ya kwanza kunyesha katika eneo hili. Ni mvua huwa zinanyesha, lakini inavyoonekana kwamba kuna mvua imekosekana kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa kipindi hichi ambacho labda watu walikuwa wanahitaji sana mvua, hali ya hewa na yenyewe hali ya hewa inabadilika. Kwa hiyo pengine ndio inasababisha vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Beatrice Katambi, mkurugenzi wa Trismart Women Company Limited. Niko hapa kama mkandarasi wa Labor Base, nafanya kwa hii barabara. Nimepata changamoto hii za mvua kila tunapojitahidi kutoa udongo au matope barabarani, kesho yanaanza upya. Kama hapa jana mnavyoona palitolewa kabisa pakawa safi, lakini mvua ya leo imerudisha tena. Hii ni kutokana na mvua nyingi zinazonyesha na kuleta maji barabarani kutoka huko juu, kwa hivyo yanakata ngema zile, mitaro inajaa, inashindwa kuhimili. Athari kubwa zingejitokeza kwa sababu tusipoondoa hii hakuna gari inayoweza kupita. Lakini pia kama unavyoona jirani na nyumba na makazi ya watu, kwa hivyo maji yote haya yangeweza kuingia kwenye zile nyumba, athari ingekuwa kubwa zaidi. Tuko hapa toka saa 11 alfajiri tunafanya kazi hii ili magari walau yaweze kupita.
Mimi kwanza naitwa Julius Tayan. Mimi sio mkazi hapa, ule nafanya kazi hapa. Hii mvua vile imeanza kunyesha muda saa 4 na maji ikaanza kutoka mafuriko kidogo, ikakuja ikaongezeka muda kama saa 6 usiku. Imebomoa bomoa mavitu mingi huku. Hata mimi mwenyewe nikiwa hapa sina sehemu ya kukaa sasa hivi, maji imesha bomoa kila sehemu. Kwenye kanisa iko hapo jirani yangu imebomolewa mamfuko hapo. Kwa hiyo nilikuwa tu kitu naomba serikali watafute utafiti wa kufanya eneo hii, kuinua hii barabara kidogo, waweke culvert kubwa kama daraja ya kubeba hiyo maji. Hiyo maji inatoka kule juu forest, wale watu waliojenga jenga huku waendelee ukarabati huko, watafute maji muondo wake ambaye maji inaweza ikapeleka. Na hizi culvert ingekuwa imesubuliwa hata ingekuwa hii maji inapita juu ya barabara. Iko mengi kulingana hii maji haina sehemu korongo kubwa ambayo inaweza ikapeleka hii maji. Kwa hiyo ndio ilikuwa kitu nataka kumwambia serikali watafute namna ya kuinua hii barabara hapa iwe juu kutoka pale kwenye ile zebra hapo na pale juu hapo kuanzia kibaoni mbele ya Sheli Wainue iwe juu na waweke culvert kubwa ambaye hii maji inaweza ikateremka isitoe madhara, sababu watu wengi wako huku chini imebomolewa manyumba zao, wengine sasa hivi hawana mahali wanapoishi.
Kwa majina yangu naitwa Jonas Peter Naftal au aka Njari Boy, ni mkazi wa Ngaramtoni huku, na pia kwa kweli mafuriko kwa upande wa kanda huku ya Ngaramtoni huku, kwa kweli watu wengi wameathirika sana na mafuriko sana sana, kushinda kutoka juzi hapa eneo la bypass, yaani imekuwa inashambuliwa sana na mafuriko. Juzi magari tumekaa hapa, mimi nimekaa zaidi ya masaa 6 tunasubiria mafuriko yapungue, kwa sababu ilikuwa ina magogo, ina mawe. Kwa hiyo gari nyingi zilikwama hapa, lakini kidogo tunashukuru kwa sababu kidogo tunaona serikali hawajatutupa sana, sababu tunaona skaveta zipo zinaendelea endelea kufanya mazingira. Lakini pia kwa upande wa huku, upande wa mnadani huku, watu wengi sana wameathirika na mafuriko, wengi sana, wengi sana. Na upande wa huku kwetu pia, upande wa huku kama unaenda Seliani, mafuriko kuamkia jana hata leo.
Na hii ni kauli ya wakala wa barabara TANROADS mkoani Arusha akieleza mara baada ya kufika eneo hilo tangu majira saa 12 asubuhi kwa ajili ya kusimamia pamoja na kuangalia zoezi la kuondoa uchafu ambao ulikuwa umeenea barabarani.
Mvua kubwa imenyesha usiku wa kuamkia leo katika maeneo ya Ngaramtoni mpaka eneo tuliposimama hapa ambapo ndo mwanzo wa barabara yetu ya Arusha Bypass. Kama mtavyoona tumefika toka saa 12 na kazi kubwa inaendelea sasa hizi eneo hili ni kuondoa tope, ambapo tope hili limeletwa katika milima yetu ya Olmotonyi, na inaonekana ukiondoa mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia watu wengi wanajenga katika mikondo ya maji asili, na hii inasababisha maji kutokwenda katika mito ambayo iko katika maeneo ya barabara hii. Tumeshaanza kuchukua hatua kwa kushirikisha wenzetu wa halmashauri ya Arusha DC, lakini pia na halmashauri ya jiji la Arusha, ili watu waweze kupewa elimu wote wanaoendelea kujenga haswa kuta za nyumba katika maeneo halisi ya mikondo ya barabara. Sisi tutaendelea kuwa hapa mpaka tuhakikishe kwamba barabara hii inapitika vizuri na mitaro yote ambayo imeathirika na maji mengi tunaendelea kuirepea kwa kujenga kwa mawe. Asante. Hapa zoezi linaloendelea kwanza ni kutoa tope katika barabara, lakini pia tunazibua mitaro na makalvati yote yaliyoko katika eneo hili ambalo limetokea mafuriko.
Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, na hapa na ripoti kutoka hapa eneo la Ngaramtoni mkoani Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.